Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
E bwana, kwa kuwa nilikutafuta sana na leo nimepata nafasi sitaki kuichezea na maswali mengi sana. Ningependa tuanzie huku. Kwanza kwenye swala zima la mahusiano. By the way, sasa hivi ulisema unarudi kwenye tamthilia yako ya mahusiano. Nimeona kuna mahusiano, kuna pia kuna episode nimeona ya mahaba. Hii imekaje?
Baada ya kurudi kwenye mahusiano, watu walivyoona teaser, kuna Wakenya wamekuja kuweka mzigo. Wakenya wamekuja kusema bwana, hapana, tumeipenda mahusiano, lakini tunaomba na sisi tufanye kitu kiwe cha kwetu. Ndio ile unaiona Mahaba. Kwa hiyo kuna vitu viwili vyote, lakini content ni tofauti. Kwa hiyo watu wakae mkao kula, watu wa Clouds TV wataenjoy na watu wa huku wengine wataenjoy. Kwa hiyo ile Mahaba, kwa sababu ya watu wangu ambao hawatopata muda kukaa kwenye TV, hawatopata muda kuwahi. Kwa hiyo kama ipo kwenye foleni, basi unaweza ukaperuzi ta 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 ta, ukaingia tu YouTube ukaandika Mahaba au ukasubscribe kabisa ukaanza kucheki, utakuwa unaburudika vizuri sana kuangalia Mahaba. Na Mahaba na mahusiano ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wajue kabisa chemistry unaipata huku na chemistry huku ni vitu tofauti. Kwa hiyo ni mwezi, nilisema huu mwaka tutatarajia mambo mengi mazuri, tayafanya mengi, kazi juu ya kazi.
Nikupongeze hilo kwanza kwa uwezo wako ambao unauonesha kwenye kazi zako hizi hapo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mwijaku, wewe ni mdau mkubwa sana wa mahusiano. Sasa hivi vijana wengi wamekuwa watulii kwenye mahusiano. Tumeona Aunty Ezekiel na Mose Iyobo imeishia njiani, lakini sasa hivi pia kuna stories ambazo zinaendelea kwamba Elizabeth Michael maarufu kama Lulu na pamoja na Majizzo kwamba shughuli imeisha. Sasa ili vijana wadumu kwenye mahusiano hapa, ni kitu gani ambacho wanafeli?
Kwanza nashukuru kwa swali lako. Jamani, Watanzania na watu ambao sio Watanzania, ndoa sio kwapa. Ndoa sio kwapa. Yaani kila mtu analo kwapa. Narudia tena, ndoa sio kwapa, useme kila mtu analo. Mmenielewa? Huu ni mfano hai. Ni mfano hai ambao tuko nao. Watu walianza mahusiano kwa mbwembwe. Mose Iyobo na Aunty Ezekiel walianza vizuri. Unajua mapenzi, watakao ujue kitu kimoja, mapenzi kuna kuvumiliana. Mapenzi kuna kuvumiliana, na unapomvumilia mwenzio jua na wewe anakuvumilia. Sasa kama ukihisi ndio unavumiliwa, yeye hakuvumilii, unakosea. Ndio tatizo lilikuwepo kwa Mose Iyobo na Aunty Ezekiel. Mose Iyobo alifanya maamuzi mazuri, lakini Aunty Ezekiel naye alifanya maamuzi mazuri zaidi. Ila nilisikitika hapa karibuni Aunty Ezekiel anapoanza kusema, oh, Mose Iyobo alikuwa hataki ile mimba, mimi nikalazimisha kuzaa, Mose Iyobo alikuwa anataka kutoa. Aunty Ezekiel umekosea sana kusema hiyo kauli. Alafu umesema kauli kwenye social media, kwenye hizi YouTube, online TV, umekosea. Yule mtoto anakuwa, akija kukua atakuja kuiona ile clip. Akija kuiona ile clip kweli atakuja kusema baba alikuwa hataki mimi nizaliwe, alikuwa anataka niuliwe. Unafikiri yule mtoto Cookie atamchukulia vipi Mose Iyobo? Umekosea sana, na hii inabidi uliweke sawa. Yaani unatakiwa anti uliweke sawa ili kuokoa heshima ya baba, kuokoa heshima ya mtoto kwa baba, kwa sababu huyu mtoto akija kukua, litakalokuja litakalomjia kwa baba yake atakuja kufanya maamuzi makubwa. Kizazi hiki sasa hivi watoto wana nguvu. Mtoto anaweza akamtia kisu baba yake. Kama baba ulikuwa na moyo tayari unamwambia mama aniue, what if not next kingetokea. Kwa hiyo lazima Aunty Ezekiel aangalie, hajengi japo anabomoa pale. Pale hajengi ila anabomoa. Alafu kwenye mahusiano kupishana ni kawaida. Yaani Aunty Ezekiel kugombana na Mose Iyobo ilikuwa jambo la kawaida, na kwenye mahusiano lazima usizanie sisi tulikuwa na furaha tugombani. Tunagombana, lakini tukigombana naishia chumbani. Mimi nimeshatengana chumba na mpenzi wangu mara nyingi tu kwa taarifa yako. Lakini nani anajua? Ni kitu cha kawaida kupishana. Kwa hiyo ibidi yeye ampe muda Mose Iyobo, ampe muda. Mose Iyobo bado damu inachemka, angempa muda. Kisha ukimpa muda angejirudi. Lakini wewe mmegombana kidogo umeweza kutoa siri. Oh, Mose Iyobo alitaka mimba tutoe, tuue mtoto. No, umekosea. Na Mose Iyobo pia unatakiwa ujue wewe uliamua kuingia kufanya maamuzi kuwa na Aunty Ezekiel. Aliamua mwenyewe. Mimi nataka kuwa na Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel ni mtoto wa mjini, na kama ni mtoto wa mjini ana sehemu zake na ana nguvu yake. Kwa hiyo kama aliamua kuingia kwenye mahusiano na akaamua kufanya tendo bila mpira, alafu kweli mimba ikaingia akataka kutoa, umetuumiza sana sisi wanaume. Hasa sisi wanaume tunaopenda watoto. Ameniumiza sana mtu kama mimi. Mimi napenda kuzaa. Napenda kuzaa mno. Sasa yeye mwanaume anatokea anapata bahati ya amemzalisha, afu kumbe alikuwa anataka mimba itolewe.
Ametuuzi, na hili jambo inabidi ampigie magoti Mwenyezi Mungu, amuombe Mungu wake anayemwabudu msamaha. Manake tayari wanasema nia, ukiwa na nia ya kitu basi ndio inapelekea jambo lako limeshatendeka. Kwa hiyo kwa Mungu kama ulikuwa na nia, mimi akija huyu SamMisago leo namtia kisu na muua, manake pale tayari nimeshaua. Kwa hiyo Mose Iyobo ajue tayari ana dhambi ya kuua, whether amesovu, whether hajasovu, whether ameua, whether hajaua, lakini nia yake kama ilikuwa tayari kuua kile kiumbe, inabidi atubu kwa Mungu, atubu toba kubwa, toba ya kuua. Na pia kitu umeniuliza na kuhusu, hatuna uhakika Elizabeth Michael na Boss Majizzo. Watu wajue mapenzi hayahitaji pesa, mapenzi hayahitaji superior, mapenzi hayahitaji nguvu, mapenzi hayahitaji fames. Mapenzi yanaanzia ndani ya nafsi. Majizzo ana kila kitu ule, ana hela, ana fames, ana nguvu, ana uwezo, anaweza akaamua mlima Kilimanjaro ni upeleke sehemu, hela anayo. Lakini mapenzi, neno hili na M A P N Z, kama maneno sita yamemshinda. Kwa hiyo watu wajue tu mapenzi, mahusiano sio kwapa. Yaani useme nikiinua tu kwapa hili hapa ninalo na mimi ninalo. Hata uwe na hela linaweza likakushinda, kwa sababu mapenzi yanataka kwanza jambo kubwa ambalo yeye kwake mheshimiwa kiongozi wangu kaka yangu Majizzo, ambao ninaliona kwa pesa pesa amefeli, ni kutokuwa huru na mwenzi wake. Kutokuwa huru na mwenzi wake, kuto kumpa nafasi mwenzi wake kufanya yale aliyozoea. Wangapi sisi tulimzoea Lulu? Leo Lulu tunayemuona sasa hivi ni yule Lulu ambaye tulikuwa tumemzoea. Leo Lulu tunayemuona sasa hivi ni yule Lulu ambaye alikuwa ana hit target, ana hit point, akifanya kazi yake ina bam. Sio Lulu yule. Sisi tumeelewana? Lulu huyu tunayemuona alibadilika. Of course pengine alibadilika kwa nia njema, alibadilika labda niwe wife material. Lakini kuwa wife material kusikufanye uachane na career yako, kusikufanye uachane na vile vitu ambao wapenzi wako, sababu yule tayari ni celebrity, ana mashabiki wake. Kuna mashabiki walikuwa wanampenda Lulu pengine the way anavyo dress, wanampenda Lulu the way appearance anazotokea, wanampenda Lulu the way anavyoongea. Kila mtu alikuwa anampenda Lulu na the way alivyo. Lakini Lulu alibadilika, akawa sio Lulu, akawa wife material. Lulu ambaye taa yake ilianza kuzimika. Kwa mpango wa mahusiano waliokuwa nayo ilikuwa lazima yakwame, kwa sababu Lulu lazima arudishe career yake na mheshimiwa akataka awe wife material. Hatujui kama kweli wameshindwana ama la, lakini kama watakuwa wameshindwana, kuna element zinaonyesha kama kweli hapa kidogo sintofahamu. Alafu kubwa zaidi, unajua binadamu wanasema mambo mengi, wanasema mambo mengi sana, watakunyima pesa hata kunyima maneno. Kama kweli mheshimiwa una mkono wa kupiga, mtoto wa kike hapigwi. Kama kweli mheshimiwa ana mkono wa kupiga, mtoto wa kike hapigwi. Ukimpiga mtoto wa kike umeshaharibu mahusiano. Nakwambia leo, yoyote ambaye yupo kwenye mahusiano, ukiinua mkono kumpiga mtoto wa kike, mahusiano umeharibu. Ever. Na ukiona mwanaume anampiga mtoto wa kike hajiamini. Yaani ukiona mwanaume unainua mkono unampiga mtoto wa kike, hujiamini. Na mtoto wa kike mpaka unakubali mkono wa mwanaume unatoka unakupiga, unaingia mwilini mwako unapigwa, jua wewe una mapungufu, haustahili kuwa pale ulipo. Unatakiwa zamani wewe umeshaondoka, kwa sababu hiyo ni sehemu ya mwisho kabisa. Ukiona mwanaume anainua mkono kwa mtoto wa kike, ni sehemu ambayo never ever came to settle. Haiwezekani, kwa sababu umeshafikia kiwango cha juu. Mtoto wa kike anaonywa. Mtoto wa kike anaonywa kwa zawadi. Mtoto wa kike anaonywa kwa mnuno. Baba nuna, mwanaume unanuna. Mnuno wa mwanaume ni adhabu kubwa kwa mtoto wa kike. Mnuno wa mwanaume ni adhabu kubwa kwa familia. Kwa hiyo wewe huna haja ya kuinua mkono, nuna. Au ukiona kabisa mwanamke wangu kanikosea, mpige na zawadi. Mpige na Range Rover, mpige na BM, mpige na nini, sijui Mercedes, mpige na nini, uone kama hajanyoka. Ni kitu kidogo tu. Kwa sababu ukipiga hujengi, unamfanya ule mtu awe sugu, aseme ha, sasa nitakunyoosha zaidi. Kwa ila ukimpa zawadi asema oh my God, nimefanya upumbavu afu huyu bwana kaletea Mercedes 0 kilometers. Anajitathmini, lazima akae chini ajitathmini. Lakini ukiona umeipiga, sasa kama kweli sina uhakika mheshimiwa, usinikoti vibaya, kama kweli mheshimiwa ana mkono wa kupiga, Hapana, asifanye hivyo. Asifanye hivyo. Mimi nawaombea kama kuna upepo umepita hapa mbaya, Mungu awarudishe, Mungu aweke wepesi ile ndoa tuione, kwa sababu ni ndoa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Ni ndoa ambayo ilikuwa inaonyesha ustahimilivu, ilikuwa inaonyesha, ilikuwa inabeba thamani ya mume. Mheshimiwa Majizzo, bosi Majizzo aliweza kumvumilia Lulu kipindi cha wakati mgumu. Sasa angeweza kulifanikisha hili wakati Lulu amemaliza matatizo yake, amemaliza kifungo, sasa yuko uhuru. Yani angeweza kufanya ndoa, angeweza kutuweka katika ramani ya juu wanaume, angetuweka katika ramani nzuri sana wanaume, kwa sababu tungeonyesha kuwa wanaume wako, tuko wanaume wavumilivu kuliko sasa hivi. Sio wanaume wote wavumilivu. Kwa hiyo ile ingeonyesha kuwa wanaume wako wanaume wavumilivu. Ya huyu bwana alivumilia, mke wake amepata matatizo, matatizo yameisha, amemtoa, amemfanyisha mazoezi, amerudi kwa nomo, akamuoa na akamuendeleza kwenye kari yake. Angejenga CV moja kubwa sana na angetubeba sisi wanaume. Hivyo mimi naomba biidhnillahi Mungu anisaidie na nitaombea dua awawekee wepesi, awawekee wepesi, mambo haya yaweze kwenda, wafanikiwe.
Kubwa sana.